Leo napata faraja kuona kuwa dhamira njema ya serikali na ndoto ya muda mrefu waliokuwa nayo ndugu zetu hawa imeweza kutimia, ambapo kumalizika kwa zoezi hili kunawafanya tuwatambue kuwa raia wa Tanzania badala ya wahamiaji wasiohamishika. Ni matumaini yangu kuwa mtaipa heshima inayostahili hadhi ya kuwa raia kwa kuwa raia wema. Mna wajibu kwa kuendeleza utiifu wenu wa sheria na kujiepusha na vitendo viovu ili msipotoshe dhamira njema ya serikali ya kukupeni uraia wa Tanzania. Kwa pamoja tushirikiane katika kulinda na kudumisha amani tulionayo kwa faida yetu tuliopo sasa na wale watakaokuja baadaye. Napenda nikuhakikishieni kuwa baada ya kukamilika kwa zoezi hili la leo, mtakuwa na haki zote wanazostahili raia wengine wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo zitumieni vyema haki na fursa hizo katika kushiriki kikamilifu katika harakati za maendeleo kwa ustawi wa familia zenu na taifa kwa ujumla. Natumia fursa hii pia kuzitaka mamlaka zote za serikali na binafsi kuwapa ushirikiano wenzetu hawa katika masuala mbalimbali kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo tuliyonayo kama tunavyofanya kwa raia wengine wa Tanzania. Natoa shukrani zangu za dhati kwa Jeshi la Uhamiaji kwa kazi kubwa mnayoifanya katika utekelezaji wa majukumu yenu. Aidha, nakupongezeni kwa hatua mnazozichukua katika kuhakikisha sheria za uhamiaji nchini zinafuatwa na kutekelezwa ipasavyo. Nimefurahi kusikia kuwa Jeshi la Uhamiaji tayari limeanza mfumo wa kielektroniki wa usajili na utunzaji wa kumbukumbu za wahamiaji wasiohamishika nchi nzima. Hivyo natumia fursa hii kutoa wito kwa ndugu zetu ambao kwa namna moja ama nyingine hawajafika kwenye ofisi za uhamiaji kujiorodhesha, ni vyema wakaitumia fursa hiyo ili waweze kutambuliwa rasmi. Serikali zetu zimedhamiria kumaliza tatizo hili kutokana na athari zake nyingi tulizoziona.
Kubwa zaidi, Mheshimiwa Rais, hapa leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumetekeleza agizo lako, lakini vile vile na mimi kwa upande wako uliniagiza kuhakikisha kwamba tunalisimamia kwa karibu zoezi la kuwapatia hati ya kudumu, yani uraia, hawa raia ambao walikuwa bado hawajakuwa raia, leo tunawarasimisha rasmi ili wawe raia wa Zanzibar. Mheshimiwa, kwa kweli kasi yako ya maendeleo sio katika ujenzi, tuna mambo mengine, lakini kasi yako ya maendeleo Mheshimiwa, kama unavyotuelekeza siku zote, kuhakikisha wananchi wote wa Zanzibar wanapata haki zao za msingi. Na hili Mheshimiwa Rais umekuwa ukitusisitiza kila wakati, na moja leo hili ambalo tunalolifanya ni katika kutekeleza yale maelekezo yako Mheshimiwa Rais. Naamini leo ndugu zetu hawa wakiondoka hapa, basi watajisikia wako huru zaidi. Nafikiri hata ile hewa waliokuwa wanaivuta sasa hivi wataivuta kwa amani na utulivu zaidi.
Suala la kutoa uraia kwa mujibu wa sheria ya uraia na kanuni zake ni mamlaka ya waziri wa mambo ya ndani, lakini kuna hitajio la kulipa fedha shilingi milioni 2 kwa kila mtu ili kupata ule uraia wa tajnisi, lakini ukasema vile vile kwa mapenzi yako mema wasamehewe. Hivi Wazanzibari tuna bahati kweli kweli kupata rais ya aina ya Dr. Mwinyi. Ni mtu mwema, mtu muungwana, mtu mwenye mapenzi ya dhati ya watu ambao anawaongoza.
Nchi yetu inakabiliwa na changamoto kubwa ya wahamiaji wasiohamishika kwa muda mrefu. Katika kukabiliana na changamoto hiyo, serikali kupitia idara ya uhamiaji imekuwa ikipanga mikakati mbalimbali ikiwemo kuendesha zoezi la utambuzi Na usajili wa wahamiaji wa kundi hili hapa nchini. Mchakato huo wa kuwapatia uraia wahamiaji wasiohamishika, jumla ya wahamiaji 3319, kati yao wanaume 676 na wanawake 968, watoto 1675 walikidhi vigezo vya kupatiwa uraia wa Tanzania kwa tajnisi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa pamoja ziliridhia maombi yote ya wahamiaji 3319 kupatiwa uraia wa Tanzania kwa sharti la kukamilisha taratibu ya uraia za uraia kwa mujibu wa kanuni za uraia Tanzania, marekebisho yake ya mwaka 2017.
Abul Hassan Mohamed Faruk, huyu kwa asili alikuwa ni asili ya Komoro, lakini alizaliwa hapa hapa Zanzibar, eneo la Mkunazini, na sasa hivi anaishi pia eneo hilo la Mkunazini, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi. Sasa hivi anayefuata ni Bi Agnes Benedicto Lucas. Huyu alikuwa na asili ya Msumbiji, ambaye naye amezaliwa Msumbiji, lakini kwa miaka yote amekuwa akiishi Kiuyu, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Mohamed.
Mzee Mbaba. Mzee Mbaba huyu naye amezaliwa Komoro, ana asili ya Komoro, lakini kwa miaka yote zaidi ya 50 amekuwa akiishi nasi hapa kama ambavyo ameelezwa, na sasa hivi anaishi katika eneo la Vikokotoni, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi. Karibu sana. Mheshimiwa Rais,